Waliofanikiwa kwenye watu 5,000 ni wengi zaidi kuliko ambao bado hawajafanikiwa. Nilichojifunza na ninachokiona ni umakini na matumizi kuwa sio sahihi, ndio changamoto iliyokuwa inatukabili. Tutajipanga vyema kuhakikisha hilo linapata jawabu na tunafikia katika lengo. Kumbuka nukta zilikuwa mbili tu katika mazungumzo yangu ya leo, lakini kawaida yangu hupenda kusherehesha ili kumfanya anayesikia awe anajua lengo la T.R.Msigwa ni nini, aelewe kwa upana zaidi. Watu wengi walijitokeza na dawa nyingi tunazisikia, hata dada yangu kanambia, na wengi wanakuja kunambia kila mwezi dawa ya kuweka chini ya ulimi ni kiasi kadhaa, lakini wanakosa jawabu, wanaambiwa wakale karanga, na wao hawataki karanga, wanaona njia bora na njia rafiki ni kukutana na T.R.Msigwa, na wanapata mafanikio ya kutosha. Wajibu wako ni kumwambia mtu, tembelea YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Namba 1, kuishi bila VVU inawezekana. Namba 2, atajionea tunachokifanya. Hicho ndicho tunachojua. Kwa sasa tunataka kupunguza muda. Tunajua na nimekutana na wengi, lakini kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, walishindwa kutengeneza hoja madhubuti. Naamini tutakutana nao tena, lakini bado naamini watashindwa kutengeneza hoja madhubuti. Tatizo ni mtazamo hafinyu. Tatizo la Afrika ni roho mbaya, ubunifu mfupi. Tunachojua, na nalisema kwa nia safi kabisa, ufikiri unavyofikiri wewe kwa mtazamo wako, sikuingilii, ni mtazamo wako, ni uelewa wako. Tunachojua kwa 90% wasomi wa Afrika ni kuomba, kukopa, kujipendekeza. Hivi vitu tumejaliwa wa Afrika. Lakini kujiuliza, kusimama mwenyewe. Justin Kalkawa kwenye nyimbo zake za reggae, mimi ni mpenzi sana wa kusikiliza reggae na taarabu. Justin aliwahi kusema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Usitarajiwe kushikwa mkono, jitarajie kujiongoza ili ufike katika lengo unalokusudia. Mama yangu aliwahi kuniambia, sio kila anayekufuta machozi anakufuta akiwa na huzuni. Kuna mwingine anakufuta roho yake inakukoneka, inakucheka kwa kupata hayo yaliyokusibu. Lazima utafakari kwa kina, yupi anastahiki kusimama naye katika safari ya maisha yako. Upande wa maadui watatu ambao tumerisishwa na Mwalimu Nyerere au Mwalimu Nyerere alijitahidi kupambana nao ni maradhi, ujinga. T.R.Msigwa anapambana na maradhi kuleta taafifu ya kuwasaidia watu wawe imara, waweze kujisaidia wao na walisaidie taifa lao. Lakini baadhi ya mabazazi kwa wivu na roho mbaya na ukosefu wa kuona mbali wanajifunza namna gani watampiga mawe Msigwa.